Halo? Halo? Unapoamua kufanya kile ambacho Mungu amesema kwenye maisha yako, lile wazo ambalo Mungu amelidumkiza ndani mwako, ndipo Mungu unamruhusu afanye jambo jingine, akufanikishe katika njia unayoiendea. Mungu anaweza akazungumza na wewe akasema utakuwa mtumishi mkubwa sana, lakini usipoamua kufanya yale anayokuagiza, kuifuata ile njia aliyokuambia uiendee, lile neno aliloweka ndani mwako, usipoanza kulitekeleza lile neno, manake ile ahadi itabaki kuwepo ndani mwako, na katikati ya watu utafika utasema, unajua nilitabiriwa, unajua Bwana alinitokea, akaniahidi nitakuwa mtumishi mkubwa sana, akaniahidi mimi nitakuwa taifa kubwa, akaniahidi nitakuwa na fedha nyingi sana. Lakini kumbuka aliposema kuna kitu anataka ukifanye. Kwa hiyo Mungu anapozungumza anasubiri wewe uamue, manake ulikubali lile neno. Unapolikubali lile neno, unaanza kuliishi lile neno, maana liko hai. Unapoanza kuliishi, ndipo Mungu anaanza kutoa siri nyingine. Anasema kwa sababu umefanya hivi, sasa utapita hapa, ukipita hapa kuna kitu kitatokea. Unaanza kuona connection zinatokea, vitu vinaanza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu umekubali. Sema amina. Haijalishi ni wazo gani amelipanda ndani mwako, haijalishi ni kitu gani ameleta ndani mwako, hata kama kwa macho ya damu na nyama kinaonekana ni kidogo kabisa, kinaonekana hakifai, lakini Mungu ana tabia ya kusema halafu anakaa pembeni. Alimwambia Ibrahim, chukua mwanao wa pekee, uende ukamtoe sadaka, halafu akamaliza. Hakuongea kingine. Halo? Hakuongea kingine kwamba ukitoa nini kitatokea, ukifanya nini kitatokea. Alimwambia chukua mwanao. Biblia inasema Mungu akamjaribu nani? Ibrahim. Akaenda akamwambia Ibrahim, akaitika nao, sikiliza, mchukue Isaka mwanao wa pekee, uende ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Alafu akaondoka. Hatuoni Biblia inasema akamwambia ufanye nini. Alimwambia tu uende ukamtoe katika mlima nitakao kuelekeza. Basi hamwambii ukitoa nini kitatokea. Kwa hiyo anapofanya hivyo anakaa pembeni, anasubiri aone neno alilolituma kwako unachukua maamuzi gani. Ndio maana jana nilikwambia mwenye kuamua maisha ya mtu au maisha yake yawe vipi, hiyo dhamana iko mikononi mwako. Wewe ndio unaamua uwe na maisha gani. Uamuzi uko mikononi mwako. Kazi yetu sisi ni kusema. Tutasema, tutamaliza, tutaondoka. Wewe ndio utaamua hili limekuja, nafanyeje? Na Mungu anasubiria hapo. Mungu alipotamka, maandiko anasema akatulia pembeni, anaangalia Ibrahim atafanyeje. Ndio maana nikwambia si jambo nyepesi kama unafikiri, kama unavyodhani. Manake unamhitaji zaidi Roho Mtakatifu akusaidie na ujue nyakati na majira za kujiliwa kwako. Manake kuna muda Mungu analiweka wazo ndani mwako, mazingira ulionayo hayaruhusu wewe kulifanya lile jambo, lakini Mungu anasema. Jamii inayokuzunguka hairuhusu kabisa wewe kulifanya lile jambo, lakini Mungu amesema ndani mwako. Halo? Sijui kama unaelewa. Maana yake angeenda kwa Sara, Sara angekataa. Si ndio? Si unajua Sara alikuwa anahitaji mtoto? Si alikuwa anataka mtoto? Kahangaika miaka mingi, kaona neema inachelewa, akamwambia ingia kwa kijakazi. Kijakazi kapata mtoto, akakasirika, akasema mfukuze. Na Mungu akamwambia msikilize mke wako. Jamaa akafukuza yule. Si ndio? Neema imeshuka, kapata mtoto. Bwana anakuja anaongea na Ibrahim, anamwambia namtaka huyo mtoto, akijua kabisa mazingira hayaruhusu. Ndio maana huwa anapenda kusema kile Mungu anasema kwenye moyo wako hajasema na jirani yako. Lazima ujifunze kuangalia wingu limekaje, majira yamekaje. Unapoona Mungu anasema ndani mwako peke yako, usisubiri jirani yako. Ndio maana kanisani usije kwa sababu fulani kaja, njoo kwa sababu unataka kumjua Mungu kibinafsi. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo lile wazo limewekwa kwa Ibrahim. Sara hajui nini kinaendelea, wala Kanisani kafunge siku 7. Halafu akwambia ukifunga nini kitatokea. Sijui kama mnanielewa watoto wa Bwana. Ibrahim hakuambiwa. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hayaruhusu. Kwa nini? Sara kahangaika kupata mtoto. Alafu leo unampelekea wazo ambalo Mungu ameweka ndani mwako. Unafika, mama, unajua bana, ni vizuri tushirikishane. Sisi ni mwili mmoja, si unajua? Sisi ni mwili mmoja na lazima tushirikishane ili mambo yaende vizuri. Hamna shida mume wangu, kuna nini? Sasa unajua Bwana, usiku Bwana kanitokea. Oh, glory to God. Mama atasema oh, glory to God. Anajua ni good news. Ndio maana nilikwambia Yesu ni mtata. Unaenda kumwambia Yesu wape chakula, anakuambia wapeni ninyi. Unaona hiyo sentence? Unategemea Yesu akupe, anakuambia toa wewe. Ana lugha ngumu. Sasa usipojua ni tatizo. Halo? Anamwambia sasa, Baba Mungu unajua hivi na hivi na hivi. Ile haikuwa kazi nyepesi kama tunavyosoma Biblia tu, unaisoma unasema akaambiwa mchukue Isaka, Ibrahim akabeba Isaka akaenda akampeleka. No. Lazima ucheki mazingira. Si jambo jepesi mpaka Mungu anasema nikamjaribu. Manake alijua kabisa moyo wa Ibrahim upo kwa Isaka. Moyo wa Sara upo kwa Isaka. Kwa nini? Amemtafuta muda mrefu. Sasa Mungu anapima, je, mioyo yao itafuata sauti yangu au italinda mwanao? Halo? Ndio maana mahali ulipo ndipo unajaribiwa. Tamaa yako ilipo ndipo jaribu linakuja. Mungu apime, kwa sababu unatamani kitu fulani. Mungu anaweka mtego hapo hapo. Je, utakiuka masharti ya Bwana kwa sababu unatamani kitu fulani? Unatamani fedha na Mungu hajakupa fedha. Unaenda sehemu unakutana na dili, na lile dili lina hela nyingi, lakini ukiangalia liko kinyume na mpango wa Bwana, na pesa zimekuja na wewe unahitaji. Yesu saa hiyo anasimama pembeni, anaangalia unachukua maamuzi gani. Utazingoja za Yesu au utapiga dili? Kwa nini? Kwa sababu unahitaji fedha, si ndio? Unaangalia nyumbani sina chakula, nyumbani watoto hawajaenda sijui shule, sijalipa ada, lakini hili dili limetokea. Shetani anakwambia utatubu, wewe beba tu, utatubu. Ukichukua Yesu anaweka X. Kabla muujiza wa Bwana ujaje, waga unatangulia wa shetani. Kabla hajatokea Isaka, akatokea Ishmaeli. Alafu Bwana akasema agano langu haliko hapo, nasubiri liko pale pale. Unaomba jambo fulani kabla Mungu hajakuletea, saa ile Mungu anakaribia kujibu, shetani naye analeta jibu. Lazima upambanue. Yesu Kristo atusaidie kuelewa. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi kama unavyodhani. Biblia inasema Ibrahim alitulia. Mungu anasema amjaribu, maanake alijua mioyo yao iko pale. Sasa Mungu anaangalia huyu atatii cha Mungu au atafanya ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wake wa pekee. Wazo ambalo Mungu anaweka ndani mwako, anasubiri wewe uamue. Na ndio muda mwingine lazima umpe nafasi kubwa Roho Mtakatifu. Unapoona jambo linakutatiza, Mungu ameleta sauti ndani mwako, unaona inatatiza moyo wako, unakuwa na mawazo mawili, usikurupuke, rudi kwa Bwana, mwambie Mungu nahitaji msaada. Unasema Roho Mtakatifu, wewe ndio msaidizi wangu, uliletwa ili unisaidie. Hapa kwa kweli naona nashindwa, nahitaji msaada wako. Yeye ni mwaminifu, ataachilia amani ndani mwako, ataleta maelekezo, na ukifanya amani itatawala ndani mwako katika jina la Yesu. Na hapo utauona mkono wa Bwana ukitembea.